Naitwa Zawadi Simbaya. Ilikuwa saa 12 na dakika 16. Mimi hapa stendi kwa hapa wanajishughulisha kama afisa usafirishaji. Kama ile gari ilitoka stendi, ilikuja ikatie kona hapa, ikapime mizani ndogo pale. Wapikipiki alivyotoka huku, yule wewe wa New Force alivyokuwa anatoka huku, amekatisha hapa bila kuonyesha indicator kwamba anaingia hapa. Wakati huo wapikipiki akawa ametoka huku, na alivyokuwa ametoka huku alikuwa tayari ashafika sasa. Alikuwa tayari ashafika sasa. Yule wa pikipiki alivyoiona imeingia ghafla, amejaribu kutanua kwenda pembeni kule, akakuta kuna lori, ikabidi arudi tena huku. Kuna wakati huo alikuwa mbeba abiria wawili ambao ni mishikaki. Umeona? Alivyofika hapa ndio hiyo ajali ikawa inatokea, wakawa wanagongana pale. Japokuwa mimi nilikuwa wewe ng'ambo ile ya pili. Baada ya kusogea hapa ndio nikakuta wale abiria waliokuwa wamewabeba wao wawili wamefia pale, alafu yule mwingine akawa yuko chini ya tairi, imembluza gari mpaka pale ilivyosimama, ndo dereva ameshuka akakimbia. Naomba sana kwamba kama mwendo kasi wa yale mabasi, maana we basi zinapita hapa kila siku saa 12, basi natoka kule, wa bodaboda wamepaki bodaboda, yani inavyoingia hapa ndani utafikiri hapana watu. Tulikuwa tunaomba jamani, hawa watu penginepo serikali tusaidie kabisa, iweke hata nani tangazo au we kiashiria chochote kile cha kusema hapa gari zitakuwa zinatoka kule stendi zinakuja kugeuzia hapa. Hakuna kiashiria chochote, ndio maana unaona kama hivi yule wa pikipiki alikuwa wewe na anakimbilia stendi awapeleke wewe wa bodaboda, awapeleke wewe wale abiria. Basi limekatisha na likakatisha wewe maisha ya watu pia. Wamekufa watu watatu hapa tumeshuhudia. Ilikuwa yani ni mbaya sana.
Kwa jina naitwa Alex Mkama, kamishna msaidizi wa polisi, ni kamanda wa polisi mkoa wa Songwe. Nimefika hapa hospitalini baada ya kuwa umetokea tukio baya la ajali kwenye eneo la kata ya Mpemba kwenye kituo cha mafuta cha Uzunguni, ikihusisha basi moja aina inajulikana kwa jina la New Force, lakini yenye namba za usajili T 744 DFZ Zongtong. Hili limegongana na pikipiki hii ni MC 613 DGX aina King Lion. Pikipiki ilikuwa imebeba abiria wawili pamoja na mwendeshaji mwenyewe, kwa jumla watu watatu. Kwa hiyo basi lilipokuwa linaingia kwenye kituo cha mafuta, kwa bahati mbaya au kwa kutokuzingatia sheria au kwa uzembe, dereva alishindwa kumuona bodaboda yule na hatimaye akawa amemgonga na akasababisha vifo vya watu watatu pale pale. Wale marehemu mmoja ameweza kujulikana, mwendesha bodaboda kwa jina la Michael Kenneth Mwangoya, yeye ana miaka 25, ni mkazi wa Tunduma. Lakini wale abiria wawili kupitia vitambulisho vyao, mmoja anaitwa Ibrahim Jairos Njiku, ni mkazi wa Msasani Tunduma, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 35. Na abiria watatu ni wa kike, yeye kitambulisho chake kimeandikwa Catherine Philibert Mrema, inavyoonekana ni mkazi wa Dar es Salaam huko. Na inawezekana naye pia anafanya shughuli hizo za uendeshaji wa magari, sababu ana kitambulisho kimoja ambacho kinaelezea shughuli hizo. Kwa hiyo chanzo cha habari kimsingi ni uzembe wa dereva kushindwa kuobserve watumiaji wengine wa barabara na kuweza kukatisha gari lake bila kuzingatia usalama wa wengine, ile defensive driving. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa madereva na waendeshaji wengine wa vyombo vya moto katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuzingatia hizi sheria za usalama barabarani kuepusha matukio ya ajali ambayo yanaleta simanzi kwenye jamii kama hivi ambavyo tumeona. Kwenye eneo la ajali au kwa maana ya dereva pamoja na yule abiria wake wawili wamefariki, lakini hakuna majeruhi mwingine. Ukiacha tu dereva lile basi ambaye bado hatujampata, yeye baada ya kufanya ile ajali ametelekeza gari na akaa ametoroka. Kwa hiyo tunaendelea kumtafuta. Kwa taarifa za awali amejulikana kwa jina la Zuberi Kiai, anakadiriwa kuwa na miaka 50. Kwa hiyo tunaendelea kumtafuta, tukimpata basi uchunguzi utakamilishwa na hatua zingine za kisheria zitachukuliwa.
Msimu huu tunaelekea msimu wa sikukuu, labda nyinyi kama jeshi la polisi mmejipangaje katika kupambana na ajali hii?
Lakini tumejipanga vizuri, na ndio maana baada ya ajali kuwa limetokea tu unatuona kwa jinsi ambavyo tulivyo, tuko vikosi vyote. Yaani tumejipanga Na ndio maana tuliwahi kufika kwa mapema pale, isipokuwa tu changamoto kama hizi zinatokea, tuseme labda kwa bahati mbaya, lakini kwa madereva wengine ambao vichwa vyao kidogo sio vizuri wanashindwa kuzingatia hizi sheria. Sisi tumejipanga na tumeshaweka mkakati, na ndio maana kwenye kipindi cha siku za nyuma hapa matukio yalikuwa yameshapungua, ukiacha ile ambayo limetokea leo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.